Ndugu lazima mtambue, ndugu zangu, ndugu ni chaguo la Mwenyezi Mungu, sio chaguo lako. Mnanielewa? Sijui wewe unaweza kumchagua huyu kwa rafiki yako, umemchagua mwenyewe. Ukiwa mtu mzima unatafuta mwanamke, unachagua kumuoa, unamchagua mwenyewe. Lakini je, kuna mtu anachagua ndugu? Nijibu tafadhali. Kuna mtu anachagua ndugu? Hakuna. Ndugu ni chaguo la Mwenyezi Mungu, kakuchagulia, kakupa ndugu yule, kakupa Mungu, sio wewe mwenyewe. Kwa hiyo kosa kubwa tunalolifanya wengi wetu, unapomtanguliza mkeo kabla ya ndugu yako, wewe manake umwambia Mungu, wewe hujui, mimi ndo ninajua zaidi. Ukimtanguliza mumeo kabla ya ndugu yako, umwambia Mwenyezi Mungu, wewe uelewi Mungu, mimi huyu ndo ananipenda zaidi kuliko ndugu yangu. Wewe ndugu yangu ndo hujaelewa. Tumeelewana eh? Ndio maana Mtume akasema katika watu ambao wataingia motoni ni mtu ambaye kamkata ndugu yake. La yadkhulul jannata qati'ur rahimi, haingii peponi mtu ambaye kwamba kamkata ndugu yake. Haingii peponi. Very simple. Hakuna masuala mengi. Tumeelewana jamani? Na ndugu unatakiwa kila baada ya muda unasema naye. Kila baada ya muda unasema naye. Na yule ndugu sio kama malaika, ndugu binadamu anakosa. Lakini je, ndugu akikosa ndio anakuwa kama nge? Hapana. Ndugu akikosa anaambiwa. Kama nilivyosema mwanzo hapa, takhtalifu wa yakhtalifuka. Lakini ikifika jioni mnakunywa chai, mnacheka, habari imekwisha. Tumeelewana eh? Ehe. Nabii Musa alikwenda Madian akakuwa utume, kama nyewe wanafunzi mnajua. Akakuwa utume Madian, akakaa miaka 10 katika mji wa Madian. Alipokuwa anarudi akapita katika Mount Sinai, mlima Sinai. Pale Mwenyezi Mungu akamwita akamwambia, innaka bilwadi almuqaddasi tuwa idhhab ila fir'aunahu tagha wa ana ikhtartuka fastami' ma yuha. Mwenyezi Mungu akampa Nabii Musa nini? Kampa utume. Kampa nini ndugu zangu? Kampa nini? Na katika dunia hakuna cheo kikubwa kuliko utume. Tumeelewana? Uimamu, anakuwa mtu imamu baada ya miaka miwili ya kamati ya kutaki, waumini hawakutaki, unaondoshwa imamu. Waziri kachaguliwa baada ya miezi mitatu anauzuliwa, rais hamtaki tena. Rais mwenyewe anachaguliwa baada ya muda anaondolewa, na sio kuondolewa tu, anaweza akafungwa, anaweza akatiwa jela, akasimamishwa mahakamani, na anaweza akauawa rais katika dunia hii. Wala si wangapi wameuawa. Lakini mtume hapana. Mtume hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anaeleza kwamba mimi ninafahamu nani wa kumpa utume. Basi Nabii Musa alikuwa utume. Alipokuwa utume, jambo lake la kwanza kabisa baada ya kupewa utume, Nabii Musa anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, nimekubali umenipa kazi hii nzito ya utume kwenda kwa Firauni, mtu ambaye kwamba tagha, kafanya jeuri katika ardhi, anaua watu chungu zima, lakini jambo moja ninakuomba, waj'alni waziran min ahli, naomba nipe msaidizi katika watu wangu, nipe msaidizi, naomba assistance. Nani? Babangu? Hapana. Mke wangu? Hapana. Mwanangu? Hapana. Haruna, kakaangu. Mnanielewa jamani? Jambo la kwanza, dua ya kwanza kabisa, Haruna. Tena Haruna mwenyewe sio Haruna jirani yangu, Haruna akhi, Haruna yule kakaangu, nataka naye Mwenyezi Mungu umpe utume ili awe pamoja na mimi. Angalia cheo cha ndugu kwa watu wenye kufahamu, kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Waj'alni wazira min ahli Haruna akhi. Tena akaanza kumsifu kwa Mwenyezi Mungu, huwa afsahu minni lisana. Huyu Harun kakaangu, huyo hodari, akiongea anaongea vizuri. Na Nabii Harun alikuwa hodari kwa kusema zaidi kuliko Nabii Musa. Tumeelewana eh? Sababu Nabii Musa kalelewa katika nyumba ya kifalme ile, katika kasri ya Firaun, katika palace. Najua palace eh? Ikulu. Najua ikulu eh? Nabii Musa kalelewa mle, anakula kula pudding, anakula keki, anakula kwa mrija, anakula kuku na nini. Lakini Nabii Harun kalelewa mitaani huko. Sijui mnanielewa sijui? Nabii Harun kalelewa wapi? Huko mitaani katika chinja chinja huko, kula muhogo kuchoma, kula ndizi za kuchoma, sijui chips zege, yeye ndo kalelewa huko. Mnanielewa eh? Ehe. Kwa hiyo Nabii Musa, jambo la kwanza tunaliona muhimu sana, akamwambia Mwenyezi Mungu, waj'alni wazira min ahli Haruna akhi. Mtu mmoja katika watu zamani wa Makka alionekana anapanda katika mlima. Unajua Makka kuna milima mingi. Halafu kambeba mwenziwe, yule mwenziwe ni kiwete, kambeba mgongoni, anapanda naye, anakwenda naye hivi. Jamaa wakamshangaa sana, wewe bwana wewe, alhimli thaqil, huo mzigo mkubwa umejibebesha, utaweza kupanda wewe? Akamtazama yule bwana akasema, la la la, laisa hadha alhimlu, hadha akhi. Akamwambia hapana, usiseme hivyo bwana, huu si mzigo, huyu ndugu yangu. Mnanielewa eh? Kwa hiyo ndugu hata siku moja hawezi kuwa mzigo. Ndugu yako hata siku moja hawezi kuwa mzigo kwako. Asema la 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 la, hadha laysa alhimlu, huu sio mzigo, hadha akhi, huyu ni ndugu yangu, sio mzigo. Angalia namna gani watu walivyokuwa wanaelewa maana ya udugu hao ambao wamepita kabla yetu sisi.